Wewe ni mwananchi na mwananchi ni wewe.
Ndio kabisa.
Mko kwenye mchezo wa FA, Yanga wanaongoza goli 3 sasa hivi. Kwanza umeionaje tathmini ya kikosi chako baada ya mapumziko ya muda kadhaa hivi?
Kwanza mpaka sasa hivi tulikuwa tunakatazwa kufunga magoli mengi kwa sababu ya haki za binadamu. Kwa hiyo haki za binadamu wanaweza wakaliingilia kati ili swala. Sisi hapa tulipo tunaomba wakizidi sana wafike goli 6, 5, waishie hapo hapo. Wakienda mpaka 10, 10 na ngapi? Haki za binadamu unajua wako makini sana. Wanaweza wakalisimamia ili alafu tukafungiwa.
Mboto, klabu yako ya wananchi imeonekana kwenye kasi kubwa sana kwenye eneo la usajili ikiwaleta baadhi ya wachezaji ikiwemo Ipe ambaye anatoka Ivory Coast, lakini tumeona mmemrejesha Lamine Moro, lakini pia mmeongeza baadhi ya watu akiwemo Haruna Kidhima na Fadhili Niyonzima ambaye kwenu nyinyi mnaita ni mtoto wa Gisenyi, amerejea nyumbani. Hili ambalo mnaliona kuelekea mchezo wa tarehe 4, unaona ni game ya namna gani?
Game moja nyepesi sana. Nyepesi sana. Labda haki za binadamu waingilie kati nao pia watuelezee kwamba jamani, mkiwafunga hao wanaweza wakafukuzana, kwa sababu we nipe sababu ya kumtoa kocha wao. Sababu ya kumfukuza yule kocha wao nini?
Wanasema kwamba nidhamu hajazingatia nidhamu ya klabu.
Nidhamu ya nini? Siku zote hawakuiona. Hawakuiona siku zote. Bwana we, wale weshapemwa kujisemea ndengeleko. Wale weshapemwa. We unaongoza ligi unamfukuza kocha. Ukifungwa kupemwa ni kama mtu ambaye yani umeshaishiwa.
Kupemwa maana yake nini?
Yaani nikikwambia vitu vya kindengeleko unaweza ukapotea. Tuache tu hivyo hivyo.
Nimesikia pia mnakaribia kwa rumors zilizopo kwamba mnaweza mkamchukua Patrick Aussems na kurejea hapa. Hili kwako akirejea au akija kwenye klabu ya soka Yanga utakuwa kwenye hali gani?
Unaijua Barcelona?
Naifahamu vizuri.
Barcelona hata ukienda wewe kufundisha itaendelea kuchukua makombe tu. Ndio Yanga hiyo. Yaani hataje nani? Tuweke jiwe likae pale, pale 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 likae jiwe. Na tuna uwezo wa kushinda. Kwa hiyo Aussems ni kocha mzuri, akija tutafanya vizuri zaidi, asipokuja waliokuwepo watafanya vizuri zaidi. Yaani si yeyote.
Molinga Papa alivyokuja kiwango chake na unavyokiona sasa hivi, vipi tathmini yako?
Kiwango cha Molinga kiko vizuri tangu alipokuja, mimi nakitambua. Issue ilikuwa ni kwamba unajua Molinga ni mtu, ni mfungaji. Sisi tumekosa wale wapenyezaji, zile zinaitwa penetration pass. Sisi tumekosa. Kwa hiyo yule mtu amekuja nani, Haruna Akizima na Fadhili Mboto Niyonzima.
Umeongezea hapo.
Sasa si kwenye ukoo wao.
Okay.
Sasa huyu bwana yeye amekuja ndo atapiga zile pasi za mwisho. Molinga tutamwambia usisumbuke kuja nyuma kuchukua mipira. Yupo mwenye kazi yake. Kumbuka kuna mtu anaitwa Makame. Anakwambia ukimwonyesha kidole ulipo, mpira unafika. Kwa hivyo hawa tunawaita mabwana delivery, wanakufikishia ulipo. Hii ndio Yanga bwana.
Ukipewa nafasi ya kusoma ukocha, unataka kufanya jambo hilo?
Nikiwa kocha? Nikiwa kocha mimi tutaharibu.
Kwa nini?
Najijua.
Kwa nini?
Tutafungwa, tutapigwa. Mimi najua muda wote nitapigwa.
Kwa sababu gani?
Mimi nitakachowafundisha hapa nilipo, nilikuwa namfundisha yule mtoto ball boys yule. Awe anamkata nani linesman yule. Awe anakula kwa sababu linesman anatuzingua kweli. Yule ball boys ananizingua sana.
Akamfanyia obstruction.
Ball boys kila nikimuoneshea kula, kula, ball boys ananifanyia hivi. Najua atafanya sasa hivi, atafanya sasa hivi, muda unaenda. Lakini nikipata ball boys mzuri, anayesikiliza maelekezo, kuna kitu kitatokea.
Na
Be nini ile?
Be patient. I should be
Be careful. Bwana. Kwa hiyo ndio
Huyu ni Mboto Mbotonyo akitoa naye tathmini yake kwa mchezo wa FA kati ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na Iringa United. Mboto, asante sana.
Nashukuru sana.
Asante.